Bismillahirrahmanirrahim. Kwa hiyo katika kesi ya umra itakuwa tumemaliza kwa kutekeleza mambo hayo matano. Tukishatekeleza hayo mambo matano, ima mwezi pili au mwezi tatu Dhulhijja, tutakaa Maka, tutavaa nguo zetu, kila kile kilichokatazwa. Mnakumbuka tulisema kuna mambo yanakatazwa baada ya kuhirimia, sio? Tukeshapunguza au tukeshapunguza nywele, kwa vile sisi tunafanya hija ya tamattu'i, tukeshamaliza ibada ya umra, yale yote yaliyokatazwa sasa ni halali yote. Kwa hiyo tutavaa nguo zetu, tutaishi maisha ya kawaida yani, mwezi pili, mwezi tatu, mwezi nne, mwezi tano, mwezi sita, mwezi saba, mwezi nane. Ikifika mwezi nane insha Allah Dhulhijja, ndo leo tunasoma, tunaanza kufanya nini kuanzia mwezi nane mpaka tunamaliza. Kwa hiyo twendeni taratibu inshallah. Wewe sahau kidogo madeni, mtoto kakukera, sijui nani kakufanyaje, sahau kidogo, twende katika ibada inshallah, kwa rehema za Allah yatakaa sawa. Tusemeni amin. Kwa hiyo tunasema ibada ya hija kama tulivyokwisha kusema katika darasa zilizopita kwamba hija maana yake nini? Hija maana yake ni kutembelea. Hija maana yake ni kuikusudia kwa kuizuru nyumba ya Allah Al-Kaaba iliyopo Maka kwa ajili ya kufanya ibada maalum katika wakati maalum pamoja na sehemu zilizo karibu na nyumba hiyo. Yaani tukasema hija huwezi kufanya muda wote, lazima iwe katika muda maalum, na muda wenyewe unaanza kuanzia Shawwal, Dhulqadi na siku 10 za Dhulhijja. Tayib. Sharti za hija. Sharti za hija ni sita. Kule na hija kama tulivyosema ni katika faradhi kubwa za Uislamu, bali ni katika faradhi ya tano katika faradhi za Uislamu. Uislamu kama nguzo, faradhi ziko nyingi, lakini miongoni mwa hizo faradhi kuna nguzo. Sasa nguzo ni tano: shahada, sala, saumu, zaka na hija. Sasa hija ni katika hizo nguzo kubwa za Uislamu. Sharti za hija ni sita. Sharti zenyewe ni ya kwanza Uislamu, yani haifai kuhiji aliyekuwa si Muislamu. Ya pili ni akili, kwa hiyo haijuzu hata kama akiwa Muislamu, kama hana akili hija yake haitojuzu. Kubaleghe, hawajibikiwi mtoto mdogo ambaye hajabaleghe kuhiji, lakini hija yake akihiji itafanyaje? Itasihi, na thawabu atazipata mzee wake au yule aliyempeleka, pamoja na kuwajibikiwa akija akiwa mkubwa kuja kutekeleza wajibu, kwa sababu alipotekeleza alikuwa hajawajibika bado. Vile vile uwezo, asiyekuwa na uwezo hapa hawajibikiwi na hija, na uwezo ni uwezo wa kimali na uwezo wa kiafya. Uhuru, mtumwa hawajibikiwi na hija wala haimlazimu mpaka apate uhuru wake. Namba sita, mahram kwa mwanamke, yaani mwanamke ambaye hana maharim, mtu mwanamume ambaye hafai kumuoa au hajafatana na mumewe au hana wanawake wema wa kufuatana nao, huyu hija kwake haijamwajibikia bado. Tayeb, hukumu ya hija. Hija ni moja kati ya nguzo tano za Kiislamu na faradhi ya lazima kwa mwenye kukamilisha masharti yake. Kwa hiyo hija si hiari wala si matakwa ya mtu binafsi, ni katika amri za Mwenyezi Mungu na ni katika sharti, ni katika nguzo za Kiislamu za lazima kwa nani? Kwa mwenye kukamilisha masharti yake. Kama haya masharti tuliyoyataja juu hapo, wewe amekukamilikia, una uwezo, una afya, salama ipo na kila kitu alhamdulillah, basi unatakiwa kwenda kwako kuhiji, kwako wewe inakuwa ni lazima. Hukumu ya mwenye kuacha kuhiji. Mwenye kukamilisha masharti ya hija na akawacha kutekeleza ibada ya hija pasi na sababu za kisheria, mtu huyo ni kafiri.
Dalili za kuwajibikia hija, maana yake hii ni wajibu, lazima mtu atekeleze. Allah anasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Na ni haki ya Mwenyezi Mungu hii walillahi. Kama mtu akifa tunasemaje? Inna lillahi. Nini maana inna lillahi? Hakika sisi ni milki ya Mwenyezi Mungu, sawa. Sasa na kwenye ibada ya hija, walillahi maana yake na amemiliki Mwenyezi Mungu. Ni haki ya nani hii? Haki ya Allah. Lazima afanyeje? Apewe haki yake. Hii haki iko kwa nani? Ala nnasi, iko juu ya watu. Haki gani hiyo? Hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, kwenda kuhiji katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa kila mwenye uwezo, ni lazima akamtekelezee Mwenyezi Mungu haki yake. Wa man kafara, na atakaye kufuru asihiji, akaona yeye asi lazima, kwani lazima ibada hiyo tu ya hija, akajitia hamnazo maneno ya kina mama akajitia humuzo, akajihumuza we mpaka akafa. Allah anasema waman kafara, na atakaye kufuru, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Huku Mungu kusema nileteeni hija yangu hana maana kwamba anahitaji. Ghaniyun ni mkwasi, kajitosheleza, anil alamina, juu ya walimwengu wote. Kwa hiyo hija, unapohiji faida inarudi kwako wewe mwenye kuhiji. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema katika hadithi ambayo imekuja kwa Ibn Umar, akataja nguzo za Kiislamu na mwisho akasema walhajju, na kuhiji katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Hija inapasa mara ngapi katika umri? Hija inawajibika mara moja tu katika umri wa mtu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi kutoka kwa Abi Huraira anasema khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliwahutubia Mtume. Abi Huraira anasema alituhutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, Mtume akasema, ayuha nnasu, enyi watu, inna Allaha qad faradha alaikum alhajja, Mwenyezi Mungu kakulazimisheni nyie kuhiji, fahujju, basi nendeni kahijini. Faqala rajulun, kuna mtu mmoja akasema kwa kuuliza, akullu amin ya Rasulullah? Hata Mtume akanyamaza, hata qalaha, mpaka Mtume akasema mara tatu, inna Allaha faradha alaikum alhajja fahujju. Sawa. Kisha yule kijana akauliza mara tatu, kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mara ya tatu Mtume akasema, lau qultu na'am, ningelisema kwamba hija ni kila mwaka, la wajabat, ingekuwa ni wajibu kila mwaka mkahiji, wala mastata'tum, na msingeweza. Hiyo mara moja kwa umri, na watu mtu anakuambia sijamaliza, haje ingekuwa kila mwaka. Kwa hiyo wala mastata'tum, msingeweza. Thumma qala, kisha Mtume akasema, dharuni ma taraktum au dharuni ma taraktukum, niachieni yale ambayo niliyokunyamazieni, sikukwambieni, na nyie yanyamazieni kama nilivyonyamaza mimi. Mambo ambayo sijasema na nyie msiyatafute undani wake. Hija mtu afanye haraka au acheleweshe. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alihutubia, faqala, akasema, ayuha nnasu, enyi watu, faradallahu alaikum alhajja fahujju, Allah amekufaradhishieni hija, fa basi fanyeni haraka kuhiji. Na Mtume amesema man arada alhajja falyataajjal, yoyote mwenye kutaka kuhiji afanye haraka. Ukishapata tu pesa yako, maneno ya vijana mpunga, ushaupata ushautia mkononi, basi nenda kahiji. Kwa nini? Fa innahu qad yamradu almarid, sababu anawezekana akaumwa mtu akaumwa mgonjwa, watadhila dhalla, na inawezekana akakosa kipando kikapotea, wataridhu alhaja, na ile pesa ama ule uwezo alionao akiufanyia masara, yanaweza yakatokezea mambo mengine mpaka akashughulishwa na hili la hija, akaona bora ni atangulize haya kabla ya hija, wakati alitakiwa akahiji kwanza kabla ya hayo. Kwa hiyo ukishapata tu uwezo wako, nenda kahiji, usichelewe. Wakati wa utekelezaji wa ibada ya hija, Allah anasema alhajju ashhurun ma'lumat, hija inatekelezwa kwenye miezi maalum. Kama tulivyosema, miezi yenyewe ni Shawwal, Dhulqa'd na siku 10 za mwanzo za Dhulhijja, yani mfungo mosi, mfungo pili na siku 10 za mwanzo za mfungo tatu. Nini maana mfungo mosi? Nini maana mfungo pili? Nini maana ya siku 10 za mwanzo za mfungo tatu? Maana ya mfungo mosi, yani mwenye kutaka kuhiji kwa mwaka huu anaweza akatiania, kama ni hija ya tamattu'i, anaweza akatiania kuanzia Dhulhijja akenda zake Maka, kuanzia Shawwal akenda zake Maka, akishafika akafanya umra yake kuanzia Shawwal, kisha akafanya tahalluli, kisha akatoka katika ibada yake ya umra, sawa, akafanya yale mambo matano. Kisha akakaa Maka we, akasubiri Shawwal ikamaliza, Dhulqa'da ikamaliza, ikija mfungo tatu siku 10 za mwanzo, ikiingia mwezi 8 akatia nia hija, akenda zake Mina, Arafa, na akaendelea kufanya mambo mengine. Kwa hiyo hii ruhusa ya kwenda Maka kwa ajili ya hija mwaka huu imeanza kutolewa kuanzia kipindi gani? Ni kuanzia Shawwal, anytime from Shawwal, au sio? Dhulqa'd na siku 10 za Dhulhijja. Tunafahamiana vizuri, ndio maana ya Shawwal, Dhulqa'd na siku 10 za Dhulhijja. Kwa hiyo na ikifika Dhulhijja zimemaliza au bado? Aljawabu hazijamaliza mpaka watu waondoke kwenye viwanja vya Arafa. Wakiondoka kwenye viwanja vya Arafa na wewe hujafika Maka bado, basi wewe hija itakuwa imekuondoka kwa mwaka huo, njoo mwakani. Lakini watu bado wapo kwenye viwanja vya Arafa na wewe ukafanikiwa kuwapata watu kwenye viwanja vya Arafa, na Mtume kasema alhajju Arafa, tutakuja kuona mbele. Hii ndio maana ya Shawwal, Dhulqa'd na Dhulhijja, kwamba una ruhusa ya kuingia kwenye ibada ya hija ya aina ya tamattu'i au ya qirani au ya ifradi kuanzia toka Shawwal. Tunafahamiana vizuri? Pahala inapotekelezwa ibada ya hija. Ibada ya hija hutekelezwa katika mji wa Maka tu na kwenye baadhi ya viunga vyake ambavyo ni Mina, Arafa na Muzdalifa. Hivyo hija inasihi pasi na kwenda Madina. Pasi na kwenda Madina hija itasihi, haina tatizo lolote. Sasa twendeni kwa mambo ambayo mtu akiyafanya hija yenye kubatilisha hija. Hija hubatilika kwa moja, kuacha moja kati ya nguzo zake. Tutakuja kuona nguzo za hija, sawa? Sasa mtu akiacha nguzo katika nguzo za hija, hija yake
Hija yake itakuwa imebatilika. Nukta ya mwanzo, sawa. Nukta ya pili, kurtadi, yani kutoka katika Uislamu na kukosa baadhi ya sharti za hija. Hija yake mtu itakuwa imebatilika akiritadi au akikosa baadhi ya sharti za hija, hija yake itakuwa imebatilika. Vile vile kufanya tendo la unyumba kabla ya kupata tahalluli kubra, sawa? Yani kabla ya kupata tahalluli kubwa, kuna tahalluli kubwa na tahalluli ndogo. Ama kabla ya kuhalalikiwa, kuruhusiwa kufanya matendo yote yaliyokatazwa baada ya kuhirimia. Yani ukitia nia ya kuingia kwenye ibada ya hija, kuna mambo yamezuiliwa, sawa? Yale kama hujamaliza matendo yanayolazimika kumaliza ili uruhusiwe yale uliokatazwa, ukaja ukafanya, miongoni mwa hayo yaliyozuilika ni tendo la ndoa kwa mkeo, kwa mumeo, ibada yako ya hija itakuwa imebatilika. Tunafahamu eh? Tayib. Sasa twendeni kidogo, tulikuwa tunazungumza masafa baina ya miji inayotekelezwa ibada ya hija. Naomba niinuke kwa hisani zenu. Tulikuwa tunasema jamani, tunahitajika kufanya mazoezi hasa ya kutembea, sio? Sisi ibada yetu ya hija tunatoka zetu Maka mwezi 8. Sawa? Tukitoka zetu Maka hapa tunakuja zetu Mina. Kutoka Maka mpaka Mina ni kilomita 8. Hizi kilomita 8 kwa siku ya mwezi 8 tutakwenda kwa basi, hakuna shida yoyote. Kisha tutatoka Mina mwezi 9 tutakuja zetu Arafa. Kutoka Mina mpaka Arafa ni kilomita ngapi? Naam? 14. Kilomita 14. Kwa hiyo tutatoka zetu Mina tutakuja zetu Arafa kilomita 14. Pia tutatembea kwa basi. Tukishamaliza Arafa hapa tutakuja zetu Muzdalifa.
Kutoka Arafa mpaka Muzdalifa kuna kilomita ngapi? 9. Pia tutakuja kwa basi. Kutoka Muzdalifa kurudi Mina, sawa, kwa ajili ya kwenda kurembea, sawa, na kujiandaa kuja zetu Maka. Kutoka Muzdalifa kuja Mina, hapa basi haipo. Kuna kilomita ngapi? 2.5. Mwaka jana kuna baadhi, mwaka juzi zilikuwepo gari. Mwaka jana sina uhakika kwa sababu sisi tuliondoka na watu wazima tukaja zetu kwa miguu taratibu, kilomita 2.5 tukazikanyaga, hakuna tatizo lolote. Kutoka Mina kuja zetu Maka ni kilomita ngapi? Mina Maka kilomita ngapi? Hizi tutazikwenda kwa miguu. Naam, tutakwenda kwa miguu. Kwa hiyo vile daktari akisema fanya mazoezi, si lazima ukabebe chuma, yaani ufanye mazoezi kweli ya kutembea. Tembea tu, usione tabu, zisamehe daladala, eka nauli yako. Tembea. Huu ni muda wako wa kufanya mazoezi, kwa sababu kuna kilomita 2.5 zinakusubiri, kuna kilomita 8 zinakusubiri, kuna kilomita 9 za kuzunguka Kaaba zinakusubiri, kuna kilomita 6 zinakusubiri za Safa na Marwa, kisha kuna kilomita 2.5 za kutoka sehemu utakayoshushwa mpaka kwenye eneo lako la mahema zinakusubiri, na kote utakwenda kwa miguu. Kwa hiyo tusipofanya mazoezi, ibada kweli inaweza ikaja ikatuumiza sana. Kwa hiyo tujitahidini, tufanyeni mazoezi, tutembee, na kwa rehema za Mungu tutafanikiwa insha Allah. Fadhila za ibada ya hija nadhani tumezitaja katika darasa zilizopita, tukasema kusamehewa dhambi, lakini kulipwa pepo, kuondolewa ufukara, kukubaliwa dua ya kupewa unachokitaka, sawa? Kwa sababu Mtume sallam aliwaombea hija, aliwaombea dua mahujaji kama tulivyokusha kuona. Lakini vile vile kuandikiwa thawabu na kufutiwa dhambi kwa kila hatua tuliona katika darasa iliyopita. Vile vile kusamehewa unayemuombea msamaha, yaani kuna mtu kakosea au kakukosea au ndugu yako, mkeo, mumeo, na hakuna dua bora kama mfano mtu anaenda na mkeo au mke anaenda na mumewe, hakuna dua bora kama dua mwanamme kumwombea mkewe na mke kumwombea mumewe. Na msije mkasahau ile dua kwamba wajane wako wengi maskini. Tunafahamu vizuri eh? Taib, aina za ibada ya hija. Ibada ya hija ziko za aina tatu. Tulisema katika darsa iliyopita kwamba hija ziko za aina tatu. Aina ya mwanzo ni ifrad, nako ni kunuia kutekeleza ibada ya hija peke yake kwa kusema labbaik allahumma bil haji, yani hapo unakuwa unatekeleza hija tu. Sasa tizameni nini maana ya kusema labbaik allahumma bil haji na nini maana ya maneno ya Mungu aliposema hija ina miezi maalum. Sawa, aliposema hija ina miezi maalum akaanzia na Shawwal, Dhulqada na Dhulhijja. Maana yake nini? Maana yake kama atatia nia mtu ya kutekeleza ibada ya hija ya ifrad na akenda zake Maka mwezi 5 Shawwal au mwezi 6 Shawwal mfungo mosi, sawa, au akenda Dhulqada mwezi 5, 10, 12, 29, tunafahamiana vizuri. Akenda siku yoyote katika siku hizi akasema labbaik allahumma bil haji kwenye kituo, atalazimika kujizuia na yale yote yanayomlazimu kujizuia aliyetia nia ya kuingia kwenye ibada ya hija mpaka amalize kwa tawafu lifadha, kwa tawafu ya hija. Kwa hiyo siku zote atakuwa na ihramu yake, anaruhusiwa kubadilisha ihramu, anaruhusiwa kuifua akanunua nyingine, tunafahamiana vizuri. Lakini haruhusiwi kufunika kichwa, haruhusiwi manukato, haruhusiwi kuchana nywele, haruhusiwi kukata kucha, haruhusiwi, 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 yote yale haruhusiwi. Tunafahamiana vizuri. Ndo maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu alhajju ashhurum ma'lumat, kwamba unaweza ukiingia katika ibada hii kutokea, lakini ndo utakaa kipindi kirefu kwenye kifungo. Tunafahamiana vizuri. Taib. Na aina ya pili ni qiran, nako ni kunuia kutekeleza ibada ya hija na umra kwa pamoja. Yaani ibada ya umra imo ndani ya ibada ya hija, lakini matendo ya ifrad na matendo ya aina moja.
Utofauti wa ifrad na utofauti wa qirani uko sehemu hii moja. Wapi? Ukimaliza ifrad huchinji, lakini qirani lazima uchinje kama anavyochinja mutamatti. Ndio hiyo tu tofauti yake. Lakini ibada ya ifradi unafanya tu tawafu yako moja na yani tawafu yako saba, yani mara moja, sio moja, yani tawafu yako mara moja inakuwa ndo tawafu lifadha, na unakuja zako tu unakuja kufanya sa'i yako, ndo inakuwa sa'i ya hija na umra hiyo hiyo. Kisha baadaye uko mwisho utakuja kufanya tawafu alwadai, mambo yamekwisha. Tofauti na mutamatti ambaye ndo sisi. Sisi tunapiga tawafu ngapi? Tatu. Tunapiga tawafu ya umra, tutakwenda tutafanya tawafu ya hija, tutakwenda tutafanya tawafu alwadai. Sisi tunafahamiana vizuri? Tayib. Kwa hiyo qirani ni kutekeleza ibada ya ni kunuia kutekeleza ibada ya hija, lakini unafanya umra pamoja na hija, yani ile umra yako imo ndani ya ibada yako ya hija. Sasa hii kwa kuwa umeitia umra ndani ya hija, ndo utatakiwa siku ya mwisho uchinje, na unasema labbaik allahumma bil haji wal umrati. Hii ni qiran, yani nanuia kufanya ibada ya hija na umra vyote kwa wakati mmoja katika miezi ya hija. Ama tamattu'i, yani ibada ya tamattu'i nako ni kunuia kutekeleza ibada ya umra katika miezi ya hija. Sawa? Ukitekeleza ibada ya umra katika miezi ya hija kisha ukaja ukatekeleza hija baadaye, wewe ni mutamatti. Sawa sawa ulinuia, sawa sawa hukunuia kwamba wewe unakusudia kufanya tamattu. Wanawazuoni wengine wamesema hivyo kwamba yoyote mwenye kufanya ibada ya hija lakini kwanza akatanguliza umra kwenye miezi ya hija. Sikizeni vizuri, mfano kenda akafanya ibada ya umra katika hii miezi tulionayo, karudi ekesha akenda akatekeleza ibada ya hija, ni mutamatti si mutamatti? Kwa mujibu wa wanazuoni ni mutamatti, ingawa wengine wanasema mpaka akitekeleza katika safari moja, yani kenda kule kule abaki kule kule kisha baadaye atekeleze na hija, ni mutamatti. Wengine wanaona la, maadam ni mwaka ule ule miezi ile ile ya hija akafanya ibada ya hija na umra, huyo ni mutamatti. Kwa nini? Kwa sababu atamattu'i ni kufanya umra kwanza kisha ukaja ukafanya hija, na huyu ndo alivyofanya. Si mnanifahamu vizuri eh? Tayib.